Yes, kwenye uzinduzi wa duka jipya, branch mpya ya Vunja Bei, Doto Magari influencer.
Nikiwa kama balozi CEO, si unajua wale mazoba tumewatimua. Washamba wakuja tumewafukuza donge. Fursa nilopata si kubwa kabisa. Niko na mwenye nchi yake.
Leo na kijiji chako.
Niko na kijiji. Kwanza tumepata fursa kubwa kwa hiyo wilaya kama ulinzi wa kutosha, tupo na familia ya mama Kizimkazi mwanzo mwisho kama unavyoona. Na hatutamwangusha mama. Ali mama anaangushwa vipi? Ali mama anaangushwa vipi?
Hali gani?
Hao wakuja donge hao, nipo na CEO, nipo na bingwa mwenyewe. Kazi mnayo, mmeenda kubeba maboksi China hao. Mmeenda kubebesha maboksi China, mimi ndo kila kitu. Maisha ya katalizi. Mwenye digrii anamsikiza mwenye zero. Niko katika mheshimiwa hapa. Nalindwa Doto Magari. Habari wako kama saba wanaungana, mimi mtu mmoja.
Wenyewe wako wangapi?
Bovu linakutokeni hao. Mchezo hauhitaji hasira, mazoba hao. Huyu ndio bingwa huyu. Na huyu ndio kakufundisheni ujanja hata mkiongea. Huyu ndio kila kitu mjanja wenu. China kakupelekeni yeye kila kitu, kakuonyesheni njia. Leo ndio mnataka kutaharuki mazoba hao. Nyie kumbe uzee unatoa akili. Siwezi kukulaumuni. Akili zenu uzee.
Wanasema huna mpangilio mzuri wa maneno wakati unaongea kwa mujibu wa nasema hivi.
Wewe hawaniwezi. Ndio maana wameungana. Na kule mkienda msilesi group. Maana mwaka juzi mlienda mkavua mashati mkavalishwa mataulo. Tukawa tunajua tunahisi vitu fulani. Lakini sasa hivi mkirudia tena, mimi najua tena tayari msha left group. Yaani nyie maneno yenu hayatutishi. Msha left group. Yaani huko mlikokwenda tunajua habari zenu. Kama mwaka juzi mlivalishwa mataulo mkawa vidali wazi, basi sina la kuongea. Yaani nyie maneno yenu hayatutishi. Nendeni tumkaka vidali wazi huko. Sawa, mimi ndo naongea mwenye mji wangu influencer. Kwanza nashukuru Mazoba mmeniachia mkoa wangu, mji wangu wa mama Kizimkazi. Kwanza huku mlikuwa mtakiwi. Sawa, hamna ujanja wote. Bingwa huyu hapa namba 2.
Doto, leo uko peke yako Kahama, lakini umeleta kijiji.
Naringa. Hawezi wale hata wangekuja ngapi hawana fursa hii. Hamna watu wanaowakubali kwanza. Sawa. Yule mwingine sio, yani bwana wanatuchosha. Wani tuhadisie watu wajinga. Huyu ndio mjanja wao. Sasa hivi niko kwenye laini kubwa. Sawa. Na mimi siende kubeba maboksi China, naenda kuwakilisha maofisi ya mkurugenzi Vunja Bei. Nadhani mnamuelewa, yani mnaongea huku mna uchungu moyoni. Mnajua huyu.
Unazungumziaje kuhusiana na Nyomi ambayo limejitokeza
Si balaa kabisa. Tumeondoka na kijiji. Kama yuko mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, na huyu ndio familia yake. Huyu unajua kada wa CCM. Yaani huyu yuko kote kote. Fursa hii mtu yote apate. Mfanyabiashara yote hawezi kupata fursa hii. Hii CMO, hii tunaweza tukasema labda tuseme uwanja mpira 6. Hela tuweka hapa B4. Hakuna mfanyabiashara yote anaweza. Usifanye mchezo kumleta HARMONIZE. Si unajua anavolinga Makonde ule. Bila milioni 200 150 umleta. Sasa nani anaweza?
Kwa hiyo Vunja Bei ametoa milioni 200.
200 kamleta HARMONIZE, unafahamu mchezo? Hoteli na mabausa wake. Na si unajua HARMONIZE anakula kuku wanne, unaweza wapi? Wewe unaongea vitu kama mjinga. Usiocheke, unaongea ukweli tajiri. Wewe unaweza. HARMONIZE anakula kuku wanne. Tangu aje mpaka sasa hivi masaa 24 unafika kuku wangapi? Msifanye mchezo, acha ile bajeti tu milioni 200. Anakula kuku wanne kila baada ya masaa 3. Mpaka sasa hivi tangu jana masaa 26 kala kuku wangapi? Msifanye mchezo, huyu mtu anaweza bajeti kubwa. Kwanza wakazi wa Kahama wanafurahi. Palikuwa hamna mwekezaji kama huyu. Wamepata ajira, kwanza hilo makofi. Si unanielewa? Wakazi wa Kahama wamefurahi sana. Na sio wakazi wa Kahama, serikali nzima mpaka mama Kizimkazi. Kwa sababu huyu ndo yuko na mama na hawezi kumwangusha mama. Si unaona ajira anazozitaka mama ndio huyu bwana anazitoa. Kwa nini tusimpongeze? Hilo la kwanza. Kwa hiyo wale lazima vichwa viwaume. Na mimi si unajua ndio mwenye mji wangu Dar es Salaam Mzalamu. Kwa hiyo hapa ndo hawasogei tena. Yaani hapa kusogea kwa hapa tusikie amepata msiba. Si unajua huyu Muislamu ana dini, tutaenda kutoa sadaka. Hilo tu. Lakini nyie endeleeni kubeba maboksi na sasa hivi mwaka jana mlivua mashati mkamevaa mataulo. Tuna wasiwasi na nyinyi huko mnakokwendaga huko. Huko mnakokwendaga huko. Huko hakuna tangazo la kuvua shati hata siku moja. Huko na bwana basi.
Bana Fred Vunja Bei, leo kwa mara ya kwanza Kahama ni sehemu ambapo pia pengine ilikuwa ni ndoto zako, umefungua branch nyingine. Tulianzia Iringa, tukaenda Mbeya, tukaenda Arusha, tukaenda Tanga, final tuko Mwanza, tuko Dodoma na leo pia Kahama. Na pale pia tumeona pia umewekeza zaidi pia Kahama. Tuambie kuanzia mara ya kwanza unawaza kuhusiana na Kahama, zilikuwa ni plani kubwa za kufungua duka kubwa kuliko sehemu yoyote?
Serikali ilimuomba. Serikali ilimuomba. Usimchoshe mtu roja, umelipwa. Serikali ilimuomba. Wewe Vunja Bei ni familia yetu ya mama Kizimkazi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu. Kwanza tumponi pole mama kwa maafa yaliyotokea huko. Sawa, si unajua mama kaacha shughuli zake, katoka kwenye mkutano kwa Marekani usiku kucha hajalala. Hilo kwanza mama tumpongeze na tumuunge mkono. Na hili janga si la mama peke yake, ni janga la watu wote. Wote tuchangie huu mfuko wa maafa, si mama peke yake, mpaka sisi wafanyakazi wa sekta ya umma na mbalimbali. Hilo kwanza.
Mama Kizimkazi, pole sana, na ili janga tutakusaidia, hatutakuangusha. Wote tutachangia mfuko wa maafa kupitia hili tatizo. Nadhani mama uliacha shughuli zako, ulikuja uligeuza usiku wa manane na ndege kutoka huko kuja kuwahi kwenye nchi yako. Pole sana mama, tuko pamoja.
Fred, karibu. Tuambie kuhusiana na ujio wa duka lako jipya la Kahama kwa siku ya leo, lakini pia watu wa Kahama wamejitokeza kwa wingi sana. Doto ameongea vitu vingi, lakini pia una nafasi yako nzuri kwa ajili ya kuzungumzia kuhusiana na branch mpya ya Vunja Bei Kahama.
Kwanza nikusahihishe ni kwamba sisi hatujaanzia Iringa. Iringa ilikuwa moja kati ya wilaya yetu kama la tatu, la nne, la tano. Sikumbuki vizuri, lakini sisi tulianzia Kariakoo. Duka letu la kwanza kufungua kama Vunja Bei ilikuwa Kariakoo, tukaenda Sinza, Sinza Kinondoni, Kinondoni tukaenda Dodoma, Dodoma tukaenda Iringa. Kwa hiyo sisi tulianzia Iringa. Japo Iringa ndio maskani. Unajua.
Bwana huyu tajiri serikali ilimuomba kwa mfumo wa kuona huku kama hakuna mwekezaji.
Na
Narudia tena, si unajua kwa upande wa pili familia ya mama Kizimkazi ni kwanza ni kada wa CCM, wakamuomba, wewe Vunja Bei una uwezo huo, tunaomba tuletee mall kubwa kabisa kwenye mkoa Kahama, wilaya Kahama, kata ya Kahama, kwa mfumo wa sikukuu na kubadilisha mwaka. Na hii ndio mall kubwa kwenye maduka yetu yote Afrika nzima. Sijui umenielewa. Hapa tumetia zaidi ya B3. Mfanyabiashara gani anaweza? Si hapa mfanyabiashara gani anaweza? Tanzania hii yetu hapa nani anaweza? Maduka yote.
Doto amesema umewekeza duka kubwa sana Kahama. Kwa nini imekuwa Kahama tofauti na sehemu zingine? Duka linaonekana kweli ni kubwa, pia hata mimi mwenyewe nimeshuhudia Fred.
hadi kabla hujaniuliza swali lako pia nitakiwa uniulize kwa nini Kahama ndio wilaya yenye mabenki mengi ukiacha wilaya zile za majiji. Kahama ina mabenki mengi sana kwa sababu Kahama ni wilaya ya kibiashara. Kahama ni wilaya kubwa, Kahama ni wilaya ambayo ina halmashauri tatu, ina watu wengi, ina wahamiaji wengi, ina wageni wengi, ina wafanyabiashara wengi. Mimi nina wateja kwa sababu sisi tunauza jumla pia. Tuna wateja wengi kutoka Kahama kuliko hata baadhi ya majiji yaliyopo Tanzania. Wateja wengi wanatoka Kahama. Ndio maana tukasema tulishapata siku nyingi ofisi Kahama. Tukasema hatuwezi kufungua ofisi Kahama kinyonge kwa sababu tunajua demand ya Kahama. Wewe unaweza kuangalia nyomi iliyopo hapo, ilikuwa wakati tunazindua Arusha. Hii nyomi inapambana na nyomi iliyopo Arusha. Arusha ni jiji, Kahama ni wilaya. Ila nyomi hii ni draw. Na toka sisi tumeanza kufungua maduka, hatujawahi kufungua maduka kwenye wilaya yoyote. Huwa tunafungua kwenye mikoa na majiji. Lakini kwa mara ya kwanza hii wilaya ni kiboko. Uongo mama Kizimkazi?
Hii ni wilaya ya mama Kizimkazi, kwanza imebarikiwa ufalme na ufalme wake dhahabu. Kwa hiyo ndio maana watu wako moto wana hela, tunajua. Yaani hii wilaya ni moto, hakuna kwanza inaongoza kwa pato kubwa la serikali, mama mwenyewe anajua. Na si mapato tu ya kibiashara dhahabu. Kwa kilimo wenyewe wako mbali sana huu mkoa wa Kahama. Ukienda mashineni mafuso tu yanashusha. Jamani. Yaani kwanza tushukuru sana na huyu mtu Roja nao unamhoji sana, serikali ilimuomba.
Sawa, Fred, tuzungumzie kuhusiana na bei za bidhaa za Kahama zinakuwa tofauti na Dar es Salaam ama ikoje?
Hapana. Sisi tuna standard. Jinsi unayopata Dar es Salaam kwa shilingi 15,000 ndio hiyo hiyo unaenda kuipata Kigoma kwa 15,000. Ndio hiyo utaipata Mwanza kwa 15,000. T-shirt unayopata kwa shilingi 5,000 Kigoma, hiyo hiyo utaipata kwa 5,000 Dar es Salaam. Kwa hiyo watu waliopo Kahama, kama uliwahi kushop Dar es Salaam, unataka kitu ulichowahi kununua Dar es Salaam, uliona umekipenda, unataka Kahama kipo. Sisi tuna standard, tuna nguo ambazo ni hizo hizo ziko maduka yote, na bei hiyo hiyo maduka yote, na styles ni hizo hizo. Lakini pia sisi wauzaji wakubwa wa jezi. Kwa hiyo jezi ambayo unainunua Dar es Salaam ya Simba shilingi 25,000, ya Yanga shilingi 25,000, na hapo unaipata kwa shilingi 25,000. Kwa hiyo wana Kahama wajue kabisa kwamba ni kweli watapata ajira, ni kweli tutaongeza mzunguko wa fedha, lakini pia wana Kahama wajue kabisa tunaenda kuwakomboa kwenye upatikanaji wa mavazi. Wengi wamekuwa wakitaka kufanya shopping, wanaenda Shinyanga, wanaenda Mwanza. Mwanza tunavunja bei na tuna wateja wengi kutoka Kahama walikuwa wanakuja Vunja Bei kwa sababu sisi tuna mfumo wa tumetengeneza database, tunajua wateja wetu wanatoka wapi. Wateja walikuwa wanatoka Kahama wanaenda pale Vunja Bei Mwanza tu. Wale walikuwa wanatutisha. Tunasema hapana, watu wafuate. Ni wengi mno, hawezi kuwa wanatufuata hawa. Inawezekana mtu akaja akachukua wateja wetu. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuwafuata hapa. Kwa hiyo bei zilizopo Mwanza ziko hapa. Huna haja ya kupanda basi saizi uende Shinyanga au Mwanza. Unakuja kufanya shopping hapa. Kuna hii Vunja Bei Mall. Nadhani umeona duka letu ni kubwa sana, square mita 620.
Pengine mtu anaweza kajiuliza, Fred, bidhaa anazouza Kigoma ni same to Mwanza tuki Iringa. Unanufaika nini kwenye biashara yako kwa sababu bei ni ile ile?
Sisi hii biashara yetu kwanza tunafanya vitu viwili. Moja ni kama tunarudisha tu kwenye jamii. Kuna muda tunawapa zawadi wateja wetu, lakini pia tunafanya biashara kwa sababu tuna vijana tumeajiri, tunatakiwa kulipa kodi, tunatakiwa kufanya compliance, kulipa, tuna mapato, tunatakiwa kupeleka, tunatakiwa kulipa Makodi, maushuru mbalimbali kama hivyo tunalipa ma service levy na nini, lazima tutengeneze fedha tuweze na sisi pia kuichangia serikali yetu, lakini pia lazima na sisi tutoe zawadi kwa wateja wetu. Ndio maana kuna vitu vingine tunapata faida, kuna vitu vingine hatupati faida. T-shirt niliyovaa mimi hapa, ukiniangalia ndugu yangu, unaona binzari hizi na hii t-shirt. Hii t-shirt hapo juu inapatikana kwa shilingi 5,000. Lakini t-shirt hii ukienda kwa maduka ya ndugu zetu pembeni inapatikana shilingi 30,000. Sasa hiyo 25,000 inapotea. Unajua kabisa inapotea, lakini pia ni zawadi kwa watu wetu. Kwa sababu tunajua kuna muda mwingine tunapata hivi vitu China kwa bei za chini, tunasema hapana, hatuna haja kuvitengenezea faida. Twende tukawape ndugu zetu wapendeza Tanzania wenzetu. Tunatengeneza faida kwa items chache.
Okay, sawa. Samahani kidogo. Freddy, hapa Kahama kuna miji iliyopo ambayo imechangamka. Sehemu kama Geita ni karibu hapa, Katoro ni karibu, lakini pia Shinyanga hapa ni karibu. Kuna wafanyabiashara ambao pia pengine wanatamani kuja kuchukua mzigo wa bei ya jumla. Sijui kwako ikoje kwenye branch yako hii mpya ambayo unaifungua Kahama?
Unaona hao walioja hapa na ndio wengi unaosema wamekuja kuchukua wengine mzigo wa jumla. Usifikiri hao wote wamekuja kununua kuvaa. Wengi wamekuja kuchukua mzigo wa jumla wapeleke mikoa tofauti na kata tofauti. Umeuliza swala zuri sana. Hapa watu wote shehena iliyojaa hapa ndio wengi 100% wanaochukua mzigo wa jumla wanapeleka kwenye kata, wilaya, tarafa zao nao kwenda kuanza maisha. Na ndio maana huyu mtu kapongezwa sana kwenye mkoa wa Kahama. Wengi walikuwa hawajui mzigo wa jumla tutaupata wapi mpaka waende China, lakini kawarahisishia wananchi wengi wa Kahama kwa wale wanaofungua maduka madogo madogo nao wapate riziki.
Ni kweli Freddy? Yeah.
Yaani kwamba sisi hapa tunauza jumla na rejareja. Na tumetengeneza section ambayo wateja wetu wa jumla wanaingia kwa kule, wanahudumiwa, wanafungiwa maloba yao, wanapewa risiti zao, wanapakiliwa mizigo yao, wanaenda Ushetu huko, sijui Mkalala, sijui Kahama, sijui naita Geita, Shinyanga, Tinde, wote wateja tunao hapa. Na kuanzia juzi walikuwa wameshaanza kujiandikisha wateja wa jumla, tunao wengi sana. Ambao wote sasa hawana haja kwenda Dar es Salaam au kwenda Mwanza kufunga mzigo, wanafungiwa hapa. Yeah. Kwa hiyo sisi tumewarahisishia wafanyabiashara.
Pengine.